Heshima.
Kubona tukiri bazima,
Kuona kwamba tuko wazima, tuko hai, kwamba tuko hai.
kubona tukiriho. Hariho benshi bamaze kurengana,
Baadhi yetu walishapita,
ariko tweho turacyahumeka.
bali sisi bado tuna pumzi ya uhai.
Nibyo gushimira Imana.
Ni jambo la kumshukuru Mungu.
Tugomba twumve amajambo y'Imana.
Tunataka tusikie maneno ya Mungu.
Ku wa gatatu twari ngaha,
Siku ya Jumatano tulikuwa hapa.
twumvise amajambo meza yo guhumuriza
Tulipata maneno ya faraja
kandi amajambo meza yo kudukebura,
na maneno mazuri tu ya kutuonya
ngo hariho benshi basinziriye mu by'umwitwarariko by'uyu mubiri.
kwamba kuna watu wengi wamesinzia katika mahangaiko ya dunia.
Hariho benshi basinziriye mu by'umwitwarariko by'uyu mubiri
Watu wengi wamesinzia katika mahangaiko ya huu mwili,
kandi bitari ngombwa.
na isingekuwa si vizuri tu,
Twagomba kugira gute? Kwitwararika kuja mu ijuru,
ingefaa tujitahidi sana na mambo ya mbinguni.
ntitube nk'abantu batagira aderesi.
Tusiwe na watu ambao wasiokuwa na maelekeo mazuri.
Ijambo ryacu ry'uyu mugoroba
Neno la Mungu kwa jioni hii ya leo
turavugana ku ijambo rivuga ngo gutegura urugendo.
ni neno ambalo linatuongoza katika kuandaa safari.
Gutegura urugendo, wanka
Kuandaa safari. Upende, ukatae, ukubali, Safari ipo.
wemera, urugendo rurahari. Twaravuye muri Afurika dushika hano muri iki gihugu,
Tulitoka Afrika tukafika katika nchi hii.
kandi nizere ko umwe wese yateguye urwo rugendo rwo kuva muri Afurika kugera hano.
Na wakati unajiandaa kuja huku uliandaa safari hiyo.
Uri muri transit hari i Kanembwa,
Wakati uko kwenye kituo cha kuondoka,
urumva ugiye Ikibondo,
ambapo ulikuwa unafika Kibondo,
niho wamenya ko urugendo rushushe.
ulikuwa unajua kwamba kweli safari imekolea.
Wasanga abagabo, abagore, abana b'imiyabaga bita mu maduka basohoka, bita mu maduka basohoka, bariko barategura urugendo, bariko bararondera uduhuzu twiza, bariko bararondera uturato twiza, bariko bararondera utubegi twiza kugira ngo bazorirane indege.
Ulikuta wanaume, wanawake, vijana, wanaingia madukani, wanatoka, wanaingia hapo, wanatoka. Walikuwa wanaandaa safari zao, walikuwa wanaandaa mavazi, walikuwa wanatafuta viatu, walikuwa wanatafuta begi nzuri ili waweze kupanda na ndege.
Ngira nta muntu yazanye ibegi ishaje.
Nadhani hakuna mtu aliyekuja na begi nzuri.
Kiburi muntu yavuga ati ngomba gutwara ibegi nziza shasha,
Kila mtu alijitahidi kuwa na begi mpya, kwamba ninaenda Amerika.
ati ngiye kuja muri Amerika. Uko kwari ugutegura urugendo.
Hiyo ilikuwa ni maana ya kuandaa safari.
Ingendo ni nyinshi.
Safari ni nyingi.
Urashobora kuva mu rugo ugati ngiye mu isoko,
Unaweza ukatoka nyumbani unaenda sokoni, Na hiyo ni safari.
nabwo ni urugendo. Urategura iki?
Unaandaa nini?
Utegura amafaranga.
Unaandaa pesa.
Ijya kandi uyisize uba wasamaye,
Ile kadi yako ile, unakuwa umezubaa.
ni urugendo.
Ni safari.
Urashobora kuva ngaho ukagenda ku kazi,
Unatoka hapa unaenda kazini,
utegura ibintu biza kugufasha hariya ugiye ku kazi,
unaandaa kile chochote ambacho kitakusaidia kule kazini.
ni urugendo.
Ni safari hiyo.
Urashobora kuva ngaho ukagenda mu yindi state,
Unatoka hapa unakwenda katika state nyingine, na hapo unakaa unajiandaa
aho uricara ugategura, ukavuga ati ngomba kuronka gesi,
kwamba nataka hela ya mafuta,
ngomba gutegura umwenda nzokwambara
labda nitafute na vazi nitakalovaa kule, kama unaenda kwenye sherehe
niba ugiye mu bukwe, niba tugiye gusura muri Georgia,
au kwenye ibada fulani kule Georgia.
aho hose nizere yuko dutegura urugendo.
Na hayo ni maandalizi ya safari.
Rero n'iki gihe abantu b'Imana turimwo, tugomba gutegura urugendo.
Na wakati tulionao kwa sasa ni lazima tuandae safari.
Wemere ntiwemere, urugendo rurahari,
Ukatae ukubali, safari ipo na safari itawadia,
urugendo ruzoshika, urugendo rwo kuja mu ijuru.
safari ya kwenda mbinguni.
Hariho benshi bafata minenerwe,
Wengine wanafuata mambo tu ya mzamzaha.
ariko tugomba kumenya yuko tugomba gutegura urugendo rwo kuja mu ijuru.
Ni lazima tujue kwamba safari yetu tuiandae ya kwenda mbinguni.
Reka twibuka amateka y'Abisirayeli.
Acha tuangalie ni nini kilichotokea kwa wana wa Israeli.
Imyaka amajana n'amajana babaye muri Egiputa,
Ukiangalia miaka na miaka ya makao kule Misri, wakati ulitimia, wakaambiwa wakati umetimia,
igihe cyarashitse barabwirwa bati igihe kirageze, mugomba kuva muri iki gihugu mukagenda mu gihugu Imana yabateguriye, arico Kanani.
ni lazima mtoke katika nchi hii mkende katika nchi ambayo aliwaandalia ni Kanani.
Babwiwe ngo iki?
Waliambiwa nini?
Babwiwe ngo iki?
Waliambiwa nini?
Turabizi, amateka turayazi.
Tunajua. Historia tunaijua
Babwiye yuko bagomba kubaga umwagazi w'intama,
kwamba ingefaa wachinje mwanadamu ambaye amemaliza mwaka mmoja.
none hariya amaraso Ku bishimaryango
na ile damu waipake kwenye vizingiti vya milango,
kugira ngo marayika murimbuzi ntazabice.
ili mwangamizi asije akawaangamiza.
Izo nyama rero babwiye yuko bazirya bahagaze
Na nyama zake wazile wakiwa wamesimama, na wameweka mkaba kwenye kiuno, na filimbi ya mwisho ikilia waondoke.
kandi bakenyeye. Ifirimbi ya nyuma ivuze bace bahaguruka bagenda. Kandi niko byagenze, niko byagenze.
Na ndivyo ilivyokuwa, na ndivyo ilivyokwenda.
Barabwiwe bategure
Waliambiwa wakaandae
ukuntu barya zirya nyama, ukuntu baziteka, ukuntu bambara n'ukuntu bari buhaguruke.
na jinsi watakavyokula zile nyama, na jinsi wanavyopika, na jinsi watakavyovaa, na jinsi watakavyoondoka.
Nizere ko ntawasigaye hariya.
Nadhani hakuna aliyebaki.
Ijambo ry'Imana ritubwira ngo n'Abanyegiputa barabakurikiye barajyana.
Neno la Mungu linatuambia kwamba Wamisri nao waliwafuata,
Natwe turiko turategura urugendo,
na sisi tuko katika maandalizi ya safari, safari ya kwenda mbinguni.
dutegura urugendo rwo kuja mu ijuru. Ni urugendo rutoroshe.
Ni safari ambayo sio rahisi.
Bamaze gufata urwo rugendo bahuye n'ibikomeye, bahuye n'ibikomeye mu nzira.
Walipochukua safari, walikutana na mambo magumu, walikutana na mambo magumu njiani.
Farawo amaze kubakurikira, babuze iyo baca n'iyo bava, baratatse bati: "Mose, ibi ni biki?"
Farao alipofuata, walikosa la kufanya kurudi nyuma na kwenda. Walianza kuomboleza kwa Musa, nini hili?
Imana ibwira Mose ati: "Kubera ko bariko barantakira?
Mungu akamwambia Musa, kwa nini wanaanza kuhangaika?
Niba bandanye urugendo," kuko Imana yari kumwe nabo.
Waendelee mbele, kwa sababu Mungu alikuwa pamoja nao.
Reka dusome ijambo ry'Imana.
Acha tusome neno la Mungu.
Ijambo ry'Imana riri mu Kuva,
Neno la Mungu katika kitabu cha Kutoka,
Kuvayo 14,
sura ya 14,
Kuvayo 14,
sura ya 14,
turasoma umurongo wa 15.
na tutasoma ule mstari wa 15.
Kuvayo 14 umurongo wa 15.
Kitabu cha Kutoka 14 kwa 15. Kutoka kitabu cha Kutoka sura ya 14 mstari wa 15. La, nitasoma kwa Kiswahili. Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Bwana atusaidie.
Ijambo ry'Imana rivuga ngo Uhoraho abaza Mose ati: "Ni iki gitumye untakira? Barira Abisirayeli bakomeze bagende. Barira Abisirayeli bakomeze bagende."
Waambie wana wa Israeli waendelee,
Kuko hari icyo Imana yari yateguye ku bana b'Isirayeli,
kwa sababu Mungu alikuwa amefanya maandalizi juu ya wana wa Israeli.
hari icyo Imana yari yabonye ko iri bukora muri uwo mwanya.
Kuna kitu ambacho alikuwa ameandaa kufanya.
Aho bari bashyitse kuri Yorodani, babona nta nzira ihari, babona nta nzira ihari.
Hapo alikuwa amefika kwenye mto, kwenye bahari. Waliona kwamba hakuna njia.
Baravye inyuma, Abanyegiputa barabakurikiye,
Walipoangalia nyuma waliona wa Misri wanawafuata,
hirya no hino hari imisozi.
na pande zote kulikuwa na milima.
Barataka bati: "None tujye tugira gute?"
Wakaanza kuomboleza
Barataka ati: "None tujye tugira gute?"
kwamba tufanye nini?
Reka turabe ahanyene kuri 19.
Tuendelee pale mstari wa 19, turuke kidogo. Mstari wa 19 panasema hivi: Kisha malaika wa Mungu aliyetangulia mbele ya jeshi la Israeli akaondoka akaenda nyuma yao, na ile nguzo ya wingu ikaondoka hapo mbele yao ikasimama nyuma yao. Ikafika kati ya jeshi la Misri na jeshi la Israeli, napo palikuwa na lile wingu na lile giza, lakini lilitoa nuru wakati wa usiku, na hawa hawakuwakaribia hawa usiku kucha. Musa akanyosha mkono wake juu ya bahari, Bwana akaifanya bahari irudi nyuma kwa upepo wa nguvu utokao mashariki. Bwana tusaidie.
Amena. Iri ni ijambo ry'Imana.
Hili ni neno la Mungu.
Ijambo ry'Imana rivuga ngo: maze umumarayika w'Imana yahora agenda imbere avayo agaruka inyuma yabo. Ya nkingi y'igicu iva imbere yabo iraza ihagarara inyuma yabo, ijya hagati y'ingabo y'Abanyegiputa n'iz'Abisirayeli. Ku ruhande rwa bamwe hubikiza igicu hacura umwiza, ku ruhande rw'abandi haba umucyo wo kubonesha mu ijoro. Ntiharuha hagera ntibaruha Iryo joro ryose umwami atugirire neza.
Amen.
Abisirayeli bari mu rugendo bamaze gutaka ati: "Mose, ibi ni biki?
Wana wa Israeli walipokuwa safarini, walipoanza kuomba msaada kwa Musa, hii ni nini?
Turashize, turashize."
Tunaangamia, tunaangamia.
Noneho Imana yumva gutaka kwabo, ngo wa mumarayika yari imbere
Na Mungu akasikia kile kilio chao. Yule malaika aliyekuwa anawaongoza akarudi nyuma, akawa katikati ya wana wa Israeli na wanajeshi wa Farao,
ngo acaca inyuma yabo hagati y'Abisirayeli hamwe n'ingabo za Farawo, ngo na cya gicu cyabarongora ngo riva imbere ngo rija hagati.
na lile wingu ambalo lilikuwa linawaongoza likatoka kule mbele likaenda katikati ya hao.
Bariya b'inyuma babona umwiza,
Wale wa nyuma walikuwa naona giza na watu na Waisraeli walikuwa naona nuru.
ariko Abisirayeli babona umuco. Hanyuma Imana ibwira Mose ati: "Kora akazi."
Mungu akamwambia Musa, fanya kazi.
Noneho ashyira ya nkoni hejuru y'uruzi rugabanyamo kabiri,
Akawa amelaza ile fimbo juu ya bahari.
hanyuma uruzi rugabamo kabiri,
Na bahari ikagawanyika sehemu mbili,
Abisirayeli barajabuka neza cyane,
na wana wa Israeli wakavuka vizuri kabisa.
ngo bagenda nk'ahatagira ikibara, umusenyi wumye.
Walienda ni pakavu kabisa.
Imana ibagirira neza.
Mungu akawafanyia vizuri.
Wanke wemere, urugendo rurahari.
Upende usipende, safari ipo.
Wanke wemere, umunsi uzogera.
Upende usipende, siku itawadia.
Byari byiza, nshuti mwene data,
Ingekuwa vizuri ndugu yangu mpendwa kuanza kuandaa safari.
gutangura gutegura urugendo rwawe, kuko mu rugendo habamo ibintu byinshi,
Kwa maana katika safari kuna mambo mengi, kuna vikwazo vya aina nyingi.
habamo inzitizi nyinshi. Iyo twibutse ibyo bahuye nabyo, n'ibikomeye n'ibihambaye, ngo benshi bavuye mu bugaragwa kandi kubera kutumvira Imana, ngo benshi bakomowe n'inzoka,
Tukikumbuka aliyowapata kule ni mambo makubwa sana na ya kutisha, na wengi waliangamia jangwani kwa sababu ya kutosikia na kutii. Wengine waligongwa na nyoka na wakafa kwa sababu hawakumtii Mungu.
ngo barapfa kubera kutumvira Imana. Iyo twibutse Datani na Kora bariko baridogera Mose aho bari mu bugaragwa, baramwidogera bari mu rugendo, Imana irababara.
Tukiona Datani na Kora wakawa wananung'unikia Musa wakati walipokuwa jangwani, wakamnung'unikia wakiwa safarini. Mungu akahuzunika kwa dunia, ardhi ikawameza, ardhi ikawameza kwa sababu ya kunung'unika.
Noneho isi irabamira, isi irabamira kubera kwidoga gusa. Urebye icyaha cyo kwidoga
Dhambi ya kunung'unika ukiangalia ni kama dhambi ndogo, si kama kuchinja mtu, lakini Mungu alihuzunika sana kwa sababu walimnung'unikia Musa mtumishi wa Mungu.
ni icyaha gito ubirebye, ntabwo ari nko gukerera umuntu, ariko Imana yarababaye kubera bidogeye Mose umukozi wayo, isi irabamira,
Ardhi ikawameza, wakaangamia kabisa.
baragenda baraherengetera. Hariho n'abandi ngo bacwamo n'umuriro urabarigata
Kuna wengine moto ulipuka kati yao ukawaangamiza
kubera kudakora ibyo Imana igomba.
kwa sababu hawakutii mapenzi ya Mungu.
Uyu munsi mwene data, uhagaze gute mu rugendo rwawe?
Ndugu, leo mpendwa, unasimama namna gani katika safari yako?
Uhagaze gute mu rugendo rwawe?
Umesimamaje katika safari yako?
Iyo nibutse gusubira mu byagezwe
Ninapokumbuka katika Kumbukumbu la Torati,
hariya muri kiriya gice cya 29,
katika ile sura ya 29,
hari ijambo rivuga, usomye kiriya gice ugiye kugiheza, ngo iyaba bari bafise ubwenge ngo bari kwibaza ku by'iherezo ryawe.
wakati tunamalizia sura ile, na kama wangekuwa na busara au akili, wangejiuliza juu ya hatima ya maisha yao.
Mbega iherezo ryawe rimeze gute?
Je, mwisho wako uko namna gani?
Uriteguye gute muri iki gihe turimo, muri iki gihe twerekeje kujya imbere mu bintu bigoye?
Unauandaa namna gani katika nafasi tulizo nazo? Wakati tunakaribia mambo magumu yaliyoko mbele yetu, je, mwisho wako uko namna gani?
Iherezo ryawe rizomera gute muri uru rugendo turimo?
Katika safari tuliyo nayo tunakumbwa na mambo mengi na majaribu mengi na mitego ya aina mbalimbali na vigezo vingine, na tunajaribiwa katika hali ngumu.
Duhura n'ibitugerageza, tugahura n'imitego, tugahura n'ibipimo, tukageragezwa mu buryo bukomeye. Mbega uruhagazemo gute?
Je, unasimama namna gani katika safari yako?
Reka dusome ijambo ry'Imana.
Tusome katika neno la Mungu.
Turasoma Petero wa mbere
Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 na mstari wa 7.
5 murongo w'7, turabica ijambo ry'Imana ritubarira.
Tuangalie neno la Mungu linatuambia namna gani. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari wa 7 panasema hivi: huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, Kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Mwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba aungurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze.
Ijambo ry'Imana riravuga ngo muyikorere amaganya yanyu yose kuko ibababara. Mwirinde ibiboreza, mwame mugavye umurezi wanyu ariwe umurwanizi agendagenda nk'intambwe yivuga arondera uwarotsa. Iri ni ijambo ry'Imana ngo dukorere Imana amaganya yacu yose, ngo kuko Imana iratubabara kandi Imana iratwitaho.
Hili ni neno la Mungu. Tumutwike fadhaha zetu zote, kwa sababu Mungu hujishughulisha nasi na Mungu anaangalia mambo yetu.
Mbega twari bande kugira ngo dushike muri iki gihugu?
Tungekuwa kina nani ili tuweze kufika katika nchi hii?
Mbega wari iki kugira ngo ube ukiriho?
Ulikuwa unani uwe unaishi mpaka leo?
Mbega jewe nari iki kugira ngo mbe nkiriho?
Mimi nilikuwa ni nani mpaka leo niishi?
Nuko dufise Imana itubabara,
Ni kwa kuwa tuna Mungu ambaye anajitaabisha.
nuko dufise Imana itwitaho,
Mungu anajitaabisha kwetu sisi, na vile vile tujilinde.
kandi ngo twirinde mu rugendo, twirinde, twirinde kugira ngo tuzorangize urugendo amahoro,
Katika safari tujilinde. Tujilinde ili safari yetu tuimalize salama.
ngo twirinde ibiboreza.
Tujilinde mambo ya kileo, mambo ya ulevi, kwamba ni kulewa ni kunywa pombe tu.
Urashobora kumva ibiboreza ukibaza ngo ni ukunywa inzoga gusa. Kiriya kintu cyose cyitwa icyaha ni ikiboreza imbere y'Imana, bwaba ubujambojambo,
Dhambi yoyote ile ni kileo mbele za Bwana. Kama ni maneno maneno, kama ni manunguniko,
kwaba ukwidoga, kwaba ukudakora ibyo Imana igomba, ibyo byose niboreza imbere y'Imana.
kama sio kutenda mapenzi ya Baba, haya inaonekana kwamba ni kileo mbele za Bwana, na hiyo inakukatisha kutoendelea safari.
Kandi ibyo byose birashobora kubuza kubandanya urugendo, birashobora kukubuza kubandanya urugendo.
Inaweza kusababisha usiendelee na safari.
Imana itugirire neza.
Mungu atufanyie mema.
Reka tubandanye dusome ijambo ry'Imana.
Tuangalie neno la Mungu tena.
Ijambo ry'Imana riboneka muri Zaburi
Tuangalie katika kitabu cha Zaburi
ya 37,
ya 37.
umurongo wa 5, umurongo umwe gusa.
Zaburi 37 mstari wa 5. Panasema hivi: umkabidhi Bwana njia yako, pia umtumaini naye atafanya.
Bwana Yesu asifiwe.
Maana shimwe,
Ijambo ry'Imana yaravuze ngo ukorere Uhoraho urugendo rwawe rwose, abe ari we wishimira, nawe azobishitsa.
neno la Mungu limesema hivi: umkabidhi Bwana njia yako yote, pia umtumaini yeye, naye atafanya.
Ngo korera Uhoraho urugendo rwawe,
Mkabidhi njia yako yote, safari yako, kwa sababu safari sio rahisi.
kuko urugendo ntirworoshe, urugendo turimo ntirworoshe,
Safari tulionayo si rahisi.
urugendo turimo rurakomeye.
Safari tulionayo ni ngumu.
Duhura n'ibiturusha,
Tuna mambo mengi ya kutuchokesha.
duhura n'ibibazo, duhura n'imitwaro ikomeye.
Tunakuta na maswali mengi, tunakuta na mizigo mingi,
Ngo ariko nitumukorere Uhoraho urwo rugendo rwacu,
kwamba tumkabidhi safari yetu yote
kandi ngo ntazobishitsa, kubera twitwararika, kubera atwitaho,
na yeye atafanya, kwa sababu ya kutendelea, kwa sababu anajitaabisha, kwa sababu anatupenda.
kubera dukunda. Wanka wemera urugendo rurahari.
Upende usipende, safari ipo.
Byari byiza rero nshuti yanjye kugira ngo utegure urwo rugendo,
Ingekuwa bora zaidi ndugu yangu mpendwa, ingekuwa vizuri uandae safari, uandae safari kwa kujitenga
utegure urwo rugendo mu kwitandukanya n'icyitwa ikibi icyo ari cyo cyose,
na ule ubaya wa aina yoyote,
kwitandukanya n'icyitwa ikibi icyo ari cyo cyose.
kujitenga na ubaya wa aina yoyote.
Reka turabe mu Migani
Tuangalie katika kitabu cha Mithali
igice cy'indwi
sura ya 7
umurongo wa 2.
na ule mstari wa 2. Kitabu cha Mithali sura ya 7 na mstari wa 2 panasema hivi: uzishike amri zangu ukaishi, na sheria yangu kama mboni ya jicho lako.
Ijambo ry'Imana riravuze ngo Witondere amabwirizwa yanjye ubone kubaho.
Uzishike amri zangu ukaishi,
Rinda ibyagezwe byanjye nk'imbone y'ijisho ryawe.
na sheria yangu kama mboni ya jicho lako.
Imbone y'ijisho ni ikintu kigoye, ni ikintu gikomeye.
Mboni ni kitu kikubwa sana, ni kitu cha thamani kubwa.
Hagize akantu kagira ngo
Katu kidogo tu kaki kwenye mboni, Zile kope zinafunga mara moja.
ibigohe bica bifuka ubwo nyene. Ni ikintu kigoye gushikako,
Wakati mwingine kwa ni vigumu kugusa kwenye mboni.
ni ikintu kigoye gushikira,
Ni wakati mwingine inakuwa ni vigumu kugusa mboni.
kuko ibi bigohe twahawe Imana yaturemeye ni ibyo kurinda imboni y'ijisho.
Hizi kope tulizopewa ni kama askari wa kulinda mboni yetu.
Kugira ngo ushikire imboni y'ijisho, ari n'agakoko kugira ngo kinjiremo, sinzi uko biba byagenze.
Ili ufikie mboni ya jicho au kamdudu fulani kaweze kuingia. Wakati mwingine kanakuwa ni kimetokea namna gani?
Kenshi kaje pa uca uhumiriza gatoya kakiruka.
Kakisha tokea tu ya zile kope zinafunga mara moja.
Aho ijambo ry'Imana rivuze ngo rinda ibyagezwe byanjye,
Na neno la Mungu linasema kwamba chunga sheria zangu, tulinde amri zake katika safari tuliyonayo.
turinde ibyagezwe by'Uhoraho mu rugendo turimwo, nk'uko turinda imboni z'ijisho ryacu,
Na kama vile sheria yangu tulinde na mboni kama jicho letu, na tushike amri za Mungu, na tushike amri ya Mungu, tena safari itakwenda vizuri na tutamaliza salama.
ngo twitondere amabwirizwa y'Imana, ngo twitondere amabwirizwa y'Imana, ngo urugendo ruzogenda neza, ngo kandi tuzorurangiza amahoro. Umuririmbyi yararirimbye ngo uramba kurangiza neza, ngo uramba kurangiza neza.
Mwimbaji aliimba hivi: unipe kumaliza salama, unipe kumaliza salama.
Ntabwo uzarangiza neza ukigendera mu byo Imana itagomba.
Hauwezi kumaliza vizuri wakati huendi sawa na mapenzi ya Mungu.
Ntabwo uzarangiza neza ukidoga ukidodomba.
Hauwezi kumaliza ukiwa na manunguniko.
Ntabwo uzarangiza neza ukora ibyo Imana itagomba.
Huwezi kumaliza vizuri wakati bado haufanyi mapenzi ya Mungu.
Ugomba kwirimbura rero mu gihe tugezemo, muri ibi bihe tugezemo, mbega nzorangiza gute?
Kwa hiyo ni kujiangalia wakati tulionao na wakati tulizonazo. Je, mwisho wangu utakuwa namna gani?
Ariko ijambo ry'Imana rivuze ngo
Neno la Mungu limesema hivi, tushike amri zake.
twitondere amabwirizwa y'Imana, ngo tumaze kuyitondera ngo aho tuzorangiza amahoro.
Tukishika amri zake na tutamaliza salama.
Tumaze gukora ibyo Imana igomba, ngo aho tuzorangiza amahoro.
Tukifanya mapenzi ya Mungu tutamaliza salama.
Tumaze kurekana n'ibyaha, ngo aho tuzorangiza amahoro.
Tukiachana na mambo ya dhambi tutamaliza salama.
Tugiye kurangiza, reka turangirize muri Zaburi
Tunaenda kumalizia. Tumalizie katika kitabu cha Zaburi 119.
119, turahera ku murongo wa mbere.
Tutaanzia ule mstari wa kwanza, 119. Neno la Mungu linasema hivi: heri waliokamili njia zao, waendao katika sheria ya Bwana. Heri wazitio shuhuda zake, wamfuatao kwa moyo wote. Amen.
Amen, amen. Ijambo ry'Imana riravuga ngo hahirwa abagenda batunganye, bakagendera mu byagezwe by'Uhoraho. Hahirwa abitondera ibyo yihanikirije, bakamurondeza umutima wose. Umwami atugirire neza.
Bwana atusaidie sana.
Turiko turarangiza, turumvise abahirwa baribo, ngo n'abagenda nk'uko Imana igomba, n'abitondera ibyo Imana yihanikirije,
Tunaenda kumalizia. Tumesikia waheri ni akina nani? Ni wale wanaoenda kwa mapenzi ya Bwana, ni wale wanaoshika amri zilizotolewa,
n'abitondera ibyo Imana itagomba.
ni wale ambao wanatii na yale yanayokataliwa na Mungu.
Ijambo ry'Imana riratubwiye ngo
Neno la Mungu limetuambia hivi:
hahirwa abitondera ibyo yihanikirije,
heri waliokamili kwa njia yao.
kandi iyo bihanikirije turabizi,
Na yale ambayo Mungu ameyakataza yapo.
ntabwo ari ibyo gukabakaba, ntabwo ari ibyo kwigishwa, ni bya bindi nyene twamamwo, ariko Imana itagomba.
Ni hatupapasi papasi, ni hatufundishwi, ni yale ambayo huwa tunafundishwa, lakini Mungu hayapendi.
Urugendo rurahari, urugendo rurahari bene data, urugendo rurahari inshuti yanjye.
Safari ipo. Safari ipo ndugu zangu. Mpendwa, safari ipo.
Iki gihe ni icyo gutegura urugendo.
Wakati huu ni wakati wa kuandaa safari.
Iyo nibutse Eliya ariko arabwirwa ngo urugendo ntirukunanire,
Wakati nakumbuka Mungu Elia anaambiwa safari usikushinde.
yari ageze ahantu hakomeye.
Alifikia wakati mgumu.
Uyu munsi abantu benshi bananiwe mu rugendo.
Watu wengi wameshindwa katika safari.
Abantu twananiwe mu rugendo.
Watu wengi wameshindwa katika safari.
Abantu ntitukije imbere y'Imana nk'uko Imana igomba.
Watu hawaendelei kumkaribia Mungu kama Mungu anavyopenda.
Abantu ntitukigendera mu mabwirizwa
Hatuenendi katika amri za Mungu.
Abantu dukora ibyo twishakiye,
Tunatenda sasa na mawazo yetu
ngo mbega iyo Mana iri he ngo turiko turabikora, ngo ariko ntibiduhanire.
kwamba huyu Mungu yuko wapi, mbona tunaendelea kutenda? Mungu hatuadhibu.
Urugendo rurahari, wanka wemera rurahari.
Safari ipo. Upende usipende, safari ipo.
Byari byiza ukirimbura, ukirimbura mu bugingo bwawe, ugacekinga ubugingo bwawe,
Ingekuwa bora zaidi ukajitafakari, ukatafakari ndani ya maisha yako, ukachunguza maishani mwako, ukaangalia safari yako, ukajiuliza juu ya safari yako jinsi ambavyo uko namna gani.
ugacekinga urugendo rwawe, ukibaza ku by'urugendo rwawe, ukuntu ruhagaze, ukuntu rumeze, uko wiriwe, mbega wiriwe gute, mbega waraye gute, ukicekinga muri wewe, ukabaza umutima wawe, ukabaza umutima atanu banagenze neza, ati none urugendo rwoshika ngafa nogenza gute?
Je, umefikia wapi? Umeshinda namna gani? Umelala namna gani? Ukajaribu kujichunguza we mwenyewe, unaulizana na moyo wako. Ukauliza moyo wako, je, hapa nimekwenda vizuri? Je, safari yangu ikifika nitafanyaje?
Kandi urugendo rw'Imana, urugendo rwo kuja mu ijuru, ni rwa rundi rushika gafla,
Na safari ya kwenda mbinguni wakati mwingine unatokea tu pa.
si rwa rundi uvuga ngo nzogenda ejo canke hirya y'ejo,
Ni safari ambayo husemi kwamba nitaenda kesho au kesho kutwa au juma lijalo au mwezi mwingine au katika mwaka mwingine.
ngo nzogenda mu ndwiza, ngo nzogenda mu kwezi gutaha, ngo nzogenda mu mwaka uza. Ni urugendo rushika.
Ni safari ambayo inawadia tu mara.
Hari icyo Imana yaduhishije, ariko uri umuhirwe, uragenda ukigenzura, ukiraba, ukitegura, ukicekinga, naho goshika uwo mwanya nyene
Mungu ametuweka siri. Lakini umuheri unaenda na kutafakari na kujiangalia na kujiandaa na ukajichunguza. Hata safari ikifika mara tu unaona Mungu na safari unaianza salama, na safari unaimaliza salama.
urabona Imana, kandi urugendo rwawe ukarurangiza amahoro, urugendo ukarurangiza amahoro. Nshuti yanjye, ntiwidibamire, ntiwidibamire mu by'isi, ntiwidibamire mu bihimbaro by'isi,
Ndugu, usikae tu umelema. Usikae katika mambo ya dunia. Usiende katika za kujifurahisha na mambo ya dunia, kwamba tu wageni wapitaji.
ngo turabashitsi. Urugendo rurahari.
Safari ipo.
Raba abo mwavyirukiye rimwe bari hehe?
Angalia katika rika yako wako wapi?
Bari hehe? Raba ba papa bari hehe?
Angalia wazazi wako wapi?
Ba nyogokuru bari he?
Akina bibi wako wapi?
Abandi abakozi b'Imana bari he?
Na wengine na wengine na watumishi wengine.
Urugendo rwarashitse, natwe rugomba gushika.
Safari imefika na sisi tunataka kufika.
Duhagaze gute?
Tumesimama namna gani?
Turi hehe?
Tuko wapi?
Duhagaze he? Niba dukora ibikorwa by'Imana,
Tumesimama upande gani? Kama tunaenda kufanya kazi ya Bwana,
tubikore twirimbura, tubikore twicekinga, tubikore twiraba, tubikore turaba ati mbega urugendo rwoshika, mbega norangiza amahoro.
tufanye kazi tukitathmini, tukijiangalia na tujiangalie, na tujiangalie kama safari ikifika, je, nitamaliza salama?
Abumvise ijambo ry'Imana, Umwami abahezagire.
Ni maneno ya Mungu, na Mungu awabariki. Amen. Tunaenda kuomba Mungu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tumepokea ujumbe mzuri sana. Kwa wale waliotutangulia walichukua safari ndefu na ya kutisha, na neno lako limepita mbele zetu kwamba linatuasia kwamba tuko safarini, na hii safari ni ngumu vile vile, lakini tukiwa pamoja na wewe ukitutangulia mbele tutashinda. Baba, tunaomba ukatutangulie mbele, na hili neno lako ambalo umelipitisha katika mja wako, tunaomba liendelee kutujenga ndani ya maisha yetu, liende kutukumbusha tukatafakari juu ya safari yetu, mwisho wetu uko namna gani. Katika jina la Yesu Kristo, uguse kila mmoja wetu aendelee kujitafakari na aweze neno la Mungu liweze kutukumbusha pale ambapo kuna kasoro, ili tuweze kurekebisha, ili tuweze kujiandaa katika safari. Ni haya maneno ya Mungu ambayo tumesikia. Uendelee Bwana kumjalia, nasi ukaendelee kutujalia maneno haya yaweze kuwa ndani ya mioyo yetu, tuendelee kutafakari juu ya safari yetu, kwa sababu ipo siku unaenda kuja na kunyakua kanisa lako, na tunakuhisi na sisi tuwe miongoni mwa hawa ambao watakuwa katika safari. Ni ndani ya jina lako Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu tunaomba, amen.
Uyu mwanya ni umwanya wawe.
Muda huu ni muda wako sasa.
Niba uhari hari ibintu ubona bikubangamiye mu rugendo rwo kuja mu ijuru,
Yale ambayo yanakutatiza katika safari,
niba hari icyo ubona gishobora gutuma utabandanya urugendo,
kile ambacho unaweza ukaona kwamba kinakuwa kizingiti mbele zako, ufike hapa watumishi wakusaidie.
ngwino abakozi bagusabira inkomezi, ngwino abakozi Bagusabira inkomezi zo kubandanya urugendo.
Ufike mahali hapa watumishi wakusaidie ili uendelee mbele.
Abantu benshi twananiwe, abantu benshi turiko turananirwa.
Watu wengi tumeshindwa. Watu wengi tuko tunashindwa.
Aka kanya ni rwawe ko kwisabira inkomezi, ko gusaba kugira ngo ukorere urugendo rwawe Imana,
Na nafasi yake ni nafasi yako. Kwa kuomba nguvu na mkabidhi Mungu njia yako,
kugira ngo Imana irubemwo,
ili Mungu awe katika safari yako, na Mungu asimamie katika safari,
Imana iruhagararemwo, Imana ihagararire urugendo rwawe.
na Mungu asimamie safari yako.
Ni kaze, kaze,
Karibu, karibu.
gerageza,
Tafakari wewe mwenyewe.
gerageza ucekinge umutima wawe,
Ujaribu kufikiria wewe mwenyewe.
gerageza urabe umutima wawe,
Jitahidi ufikirie wewe mwenyewe.
gerageza urabe urugendo uriko uragenda uko rumeze.
Jaribu uangalie safari ambayo unaitumia.
Abisirayeli barabwirwa ngo ntimukikamire ibumoso cyangwa iburyo,
Waisraeli waliambiwa kwamba usiende pembeni,
ngo nimugende straight, ngo genda straight, genda imbere, genda imbere, ngo ntuje hirya no hino,
kwamba nyosha, nyosha mapito kabisa. Nyosha, no songa mbele. Usiende pembeni wala pembeni.
kuko ibyo usanga hariya ntabyo uzi, ibyo usanga hariya ntabyo uzi.
Wala pembeni huku pembeni, kwa sababu kuna ambapo usiyajua.
Urugendo rurakomeye kandi urugendo rurageze, urugendo rurageze.
Safari imekuwa ngumu na safari imefika na safari imewadia.
Raba ubugingo bwawe uko buhagaze, uhagaze gute?
Angalia katika maisha yako, uko namna gani?
Raba ibyo wirirwamo hariya mu buzi, raba ibyo uvuga, raba ibyo wiyumvira.
Angalia yale unayoshinda kule. Angalia maneno unayosema, mawazo ulionayo.
Mbega biri kumwe n'Imana?
Je, vinakwenda na mapenzi ya Mungu?
Biri kumwe n'uko Imana igomba?
Je, ni sawa na mapenzi ya Mungu?
Uyu ni umwanya wo gusaba inkomezi.
Ni wakati wa kuomba nguvu.
Ntiwigire umuhanga. Aha ibiri imbere yacu n'ibikomeye, ibiri imbere yacu n'ibikomeye.
Usiseme kwamba mimi ni shujaa. Yale yaliyoko mbele ni magumu. Yaliyoko mbele yetu ni magumu.
Niba utazoba wambaye inkomezi, mu by'ukuri uzogira ibibazo, uzogira ibibazo, uzogira ibibazo muri ibi bihe twimirije, ibihe bikomeye, ibihe bihambaye.
Kama hutavaa nguvu kweli kabisa, utapatwa na shida. Utapatwa na shida. Utapatwa na shida. Na hasa siku tulizo nazo, na hizi siku tulizo nazo ngumu, na hivi tatizo tulionayo, kama huko katika nguvu ya Mungu, hakuna hoja tena, ni lazima upigwe mweleka.
Utari mu nkomezi z'Imana nta kabuza uzokubitwa hasi, uzokubitwa hasi.
Utapigwa mweleka.
Reka dusabe abarongozi basabire inkomezi abashitse hano, kuko urugendo rwacu ntirworoshe.
Tuombe watumishi wa Mungu wasimame hapa ili waombe nguvu, kwa sababu safari tulionayo ni ngumu.
Basabire inkomezi urugendo
Waombee nguvu safari
kugira ngo Imana iruhagararemwo kandi Imana iturongore
ili Mungu aweze kusimama katika safari hii. Na Mungu aweze kusimama katika kutuongoza, ili Mungu atuongoze.
muri uru rugendo twimirije.
Baba yetu mpendwa mwema,
Yes, yes, Jesus.
nani aliyeweza kuwa tayari kwa safari yako Bwana?
Oh, hallelujah.
Ni yeye akeshaye katika kuomba, ni yeye akeshaye katika tumaini.
Yes,
Baba yetu unayeishi mahali pa mbingu penye kuinuka juu, safari ya kwenda mbinguni lazima itakuwa tu.
yes,
Neno lako la jioni ya leo limetukumbusha, linaendelea kutuambia habari ya safari.
yes,
Unachokiomba ni kwamba Bwana, tujue ya kwamba safari ipo na ni nani mheri, ni nani? Neno lako limetuambia kwamba ni yule akeshaye siku zote. Kwa hiyo ukubali tukuletee hawa, tumewashindikiza katika hali ya imani, wameona kwamba wamekuwa mbali nawe, na katika jina lako mtakatifu weza kuwasamehe, weza kuwasaidia, endelea kuwakumbusha ya kwamba wanahitaji kukaa katika maandalizi ya safari.
yes, yes, yes. Oh, Mungu.
Futa yale yote ambayo wameweza kuyaendea, yaoshwe kwa damu yako Bwana.
Yes,
Andika majina yao katika kitabu cha uzima wa milele, yafute na kuyaondoa katika kitabu cha hukumu, huku ukiwapatia hekima na maarifa ya kudumu katika hali ya kwenda mbinguni, huku ukiwapatia maarifa ya kujua kukesha, ili ya kwamba waweze kuingia siku moja kukaa pamoja nawe.
yes. Baba.
Tutanguze shukurani, sababu safari hiyo Tunapoiona majira namna gani majira yanaendelea kutuonyesha, inaonekana kwamba safari inakaribia. Kwa hiyo Bwana, kumbuka kanisa lako, wasamehe na baadaye Bwana waweze kuwajaza nguvu kutoka kwako, ili kana kwamba waweze kustahimili, na siku unaweza kuja kuchukua kanisa lako, wakutane wanakesha kupitia utukufu wa jina la Takatifu Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Amen.